Katibu Mkuu katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia, Rachel Shebesh, aliongoza kituo cha uwezeshaji wa wanawake kiuchumi cha Chuo Kikuu cha Kenyatta almaarufu KU WeHub katika kuzindua rasmi kongamano la uchanganuzi wa hatua na data ambazo zimeafikiwa na kituo hicho katika kushughulikia haki za wanawake kiuchumi.
Kituo cha uwezeshaji wa wanawake kiuchumi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta maarufu KU WeHub kimeadhimisha mwaka mmoja baada ya kuzinduliwa chuoni. Hivyo viongozi waliandaa kongamano lililozinduliwa rasmi na Katibu Mkuu katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia, Rachel Shebesh, aliyemwakilisha waziri katika wizara hiyo Profesa Margaret Kobia.
We have the hub administration.
Katibu Mkuu Rachel Shebesh alipongeza Chuo Kikuu cha Kenyatta kupitia kituo cha KU WeHub huku akilaumu wabunge kwa kukandamiza miswada inayohusiana na masuala ya jinsia.
Would not exist if it was not for partnerships. We have lobbied and lobbied for more financing, for more vote in the budget for gender, but you know it's dismissed. Been in Bunge, every time you bring issues of gender, they become women issues, and therefore they become not very important issues.
Katika ujumbe wake, Rachel Shebesh aliomba viongozi wa KU WeHub kutumia data katika ripoti ya baada ya mwaka mmoja kujipanga na kuleta mageuzi katika usawa wa kijinsia na uchumi wa wanawake.
As a research generating institution, my ministry appreciates the role you continue to play in ensuring that government policies and programs are driven by credible data. We need data to measure the effectiveness of policies and programs aimed at enhancing equality and equity between men and women.
Bi Shebesh anasisitiza kuwa data hizo ni muhimu na zinaweza kusaidia nchi pakubwa inapopambana na usawa wa kijinsia.
Gender statistics are needed to improve evidence base for research and policy development. Utilization of gender data enables us to formulate policies based on the real needs of men and women, boys and girls in society.
Naye naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Paul K. Wainaina alibaini kuwa usawa wa kijinsia unasalia kuwa kitendawili nchini hata baada ya juhudi zilizowekwa.
Since independence, women's economic empowerment has been a fundamental component of Kenya's development goals. However, despite improvement in recent years, in comparison to other countries in the region, Kenya still has a high level of gender inequality.
Hata hivyo, Profesa Wainaina alibaini kuwa Chuo Kikuu cha Kenyatta kitashirikiana na wadau wote katika kuhakikisha kuwa lengo la KU WeHub linatimizwa.
It is possible to make sure that this gap that has been created is actually addressed, and we hope in 5 years' time the impact of these researchers in terms of what is happening in Kenya, and when you share the findings with your colleagues elsewhere, we'll be able to address this.
Viongozi wa kituo cha KU WeHub wataangazia hatua ambazo zimeafikiwa na kituo hicho katika kupambana na usawa wa kijinsia na uchumi wa wanawake.
This meeting is to help us take stock of what has worked and what hasn't worked. Secondly, we are now transiting to second year. Again, at the board here, we hope you can help us now concretize what are our outputs for year 2.
Kongamano hili litachukua muda wa siku 5 ambapo pia wadau katika kituo cha KU WeHub wataweza kuweka mikakati ya kuendelea mbele miaka ijayo. George Mapesa, Runinga KU.